Lespisia Theonesti Francis, nimetokea Dodoma. Nilikuwa na changamoto ya uvimbe na pia nilikuwa sijawahi kupata mtoto miaka yangu yote. Kwa hiyo nilivyoona sipati mimba, nikaona umri umeenda, ikabidi niende hospitali kucheki. Nilivyoenda hospitali kucheki, wakaniambia una uvimbe, utakiwa ufanyiwe operation, una uwezo kupata mtoto. Da, nikasema haiwezekani. Kuna dada mmoja aliniambia, akanambia kule baba anaombea na imani uvimbe utayuka na utapata mtoto. Nikapuuza, nikapuuza, lakini siku moja nikaja hapa, huyu baba alikuwa anaombea, nabii akapita akaniombea, akasema tarajia kupata mtoto wa kike. Nilikuja mwezi wa 4 hapa, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 nikapata mimba. Nilivyopata mimba ikawa na changamoto. Specialist akaniambia, wewe nakwambia hii mimba yako haiwezi kufika miezi 7, itatoka. Nikamwambia hapana, nahudhuria mama tembele ya pili kwa Nabii Suguye. Nikawa nachukua vifaa vya kiroho hivyo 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 mpaka ikafika miezi 7, ikavuka mpaka leo nina mtoto huyu hapa.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Nilikofikia mtoto wangu amefika siku ya 7 akanyolewa nywele. Alivyonyolewa nywele nikakuta upande wote amenyolewa nywele. Nikamsema aliyenyoa nywele ni nani? Lakini Mungu Suguye aliyemfikisha mpaka hapa ataendelea kutenda na mtoto wangu atapata chochote. Na leo nimekuja nikasema naenda kutoa ushuhuda.
Amen. Amina.
Nashukuru sana Mungu wa madhabahu ya hapa. Naomba kama una changamoto yoyote usimdharau. Mungu anatenda, na muamini Mungu. Anatenda, anafanya njia pasipokuwa na njia.
Amina.
Sikuamini kama leo nitakuwa na mtoto, maana nishateseka sana mpaka naitwa mgumba. Nashukuru sana madhabahu ya hapa, sina cha kusema kwa kweli.